Hii ni wananchi wanirejea, ilikuwa imeenda na wananchi wakanirudishia, wakanishikia huko nje na wakanirudishia. Sasa baskeli hapa nilikuwa nimepanga baskeli nyingi, na hapa juu pia ni wenye wananijua wanajua hizo baskeli zilikuwa hapa zote, vitu naweka hapa na jaza, hizo ndio vitu walibeba.
Na hapa ndani Hii ndio space uko unatumia.
Kama display yangu. Sasa wakabeba. Kwa hii chuma napanga baskeli hadi huko mwisho.
Na jana ilikuwa imejaa bike.
Zilikuwa zimejaa, walibeba zote.
Anzia hapo.
Kwa majina naitwa Alex Maina. Mimi ni mhudumu wa hapa Stage Mart hapa kwa hii ni building ya Stage Mart hapa Taj Mall, na nauza vitu za ex Canada ama ex UK. Sasa kwa jana tuliweza kuvamiwa na wahuni na wakaweza kuharibu mali yetu na kutuibia. Ingawa tulijaribu kuongea na wao, na wao ni watu tu wa kawaida, lakini tulijaribu kuongea na wao na wengine wakaweza kutusikia, hawakubeba zote, lakini walibeba beba vitu na tukashukuru kwa hayo. Jambo ningetaka kuomba kwa saa hii ni ati kwamba kile kinaendelea sasa ni kama sisi tunapigana sisi wa Kenya kwa Wakenya. Kwa hivyo hata serikali haumii, kwa sababu wakati wewe mwenyewe umekuja ukachukua mali ya mwenzako unaongeza shida juu ya shida. Kwa hivyo watu wakifanya maandamano wajue tunalenga nini, kwa sababu ni kama sasa tunajipiga sisi wenyewe kwa wenyewe. Hilo ningetaka kujua watu wajue, kwa sababu wakati umekuja ukachukua mali ya mwenzako mmeongezeka kwa hesabu, mkakuwa na shida kubwa kuliko zile mlikuwa mnatarajia. Kama sasa ukiangalia kama hapa tuko na watu wengi walikuwa wanafanya kazi kwa supermarket kama hii, na wote wako na familia na sasa hawako kazi. Kwa hivyo ningetaka kuomba wananchi wakati wanafanya maandamano wajue wako na lengo gani, kwa sababu ni kama tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe, na serikali hapo hata hakuna mali inaingililia, kwa sababu wakati mimi umekuja ukaribu mali yangu, mimi ni mwananchi mwenzako na natetea venye wewe unatetea, pia mimi natetea kitu kama gani kama hiyo, lakini unanikuja mimi mwenyewe ndio unataka kunimaliza. Na sasa unajua sasa sisi wakati niko hapa tuko na watu wengi, mimi niko na watu napea kazi, kuna watu nafanya na hawa na hawa na hawa, na wote tunasaidiana, wanasaidika kwa hii biashara yetu. Kwa hivyo mimi ya muhimu hata sisi serikali, mimi naomba wananchi wajue tuache kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu sasa ndio tunaumiza hiyo kitu. Ndio sasa ningetaka kunini sasa hiyo sasa ndio kitu ningetaka kuomba wananchi wenzetu. Kama ulichukua mali yangu, naomba tu, kama ulichukua mali na unaniona tu, tafadhali nirudishie, na ukikuja tutakuwa friendly na tutaongea na wewe, nirudishie kenye uko nacho. Sasa kuanzia hapo sasa tumeshughulika, tumeenda tumeshusha report, DCI wako hapa, tunaendelea na uchunguzi. Sasa tunaomba wafanye haraka ndio sasa tujue what next. Ni hayo tu, sina mengi, nimeshukuru.
Ukitufungulia tu kidogo, tunazungumza hasara ya kiasi gani?
Mimi nazungumzia hasara ya milioni 1 kwangu yenye nilienda mimi peke yangu. Yeah.
Na baadhi ya vifaa ambazo ziliweza kuporwa jana ni kama ipi?
Walibeba mfano, walibeba TV zangu kama 30 pieces TV, walibeba TV 10, wakabeba bicycle 30, wakabeba chair offices kama sita, wakabeba vitanda tatu, wakabeba gas cooker nne, wakabeba fridge sita, wakabeba microwave 10, wakabeba blenders 16 na nguo ya worth kama 100,000. Sasa naomba mniregeshee wananchi wenzangu.
Unaweza tujulisha ulikuwa umeajiri watu wangapi katika biashara yako?
Biashara yangu si kubwa sana, ni venye tuko hapa tuko na watu wawili peke yake. Sasa ndio sasa wameweza kuhumia kwa sababu pia nao sasa nitawaambia waende nyumbani. Sasa ile mzigo ya Wakenya bado inaendelea kuwa mgumu, kuwa ngumu.
Kufikia sasa ripoti ile ambayo umejulishwa?
Ripoti ndio tunagojea. Kwa mfano mimi nimeshukuru Wakenya wengine kwa sababu kuna wenye walienda hata wamenishikia mali yangu. Kuna hata nimeenda police station nimerecover baiskeli kama mbili. Kuna wenye hata wameniletea nyumbani kwangu, Nimeshukuru kwa hata watu wa bodaboda wamenisaidia sana, wamenirudishia. Kuna watu wamechukua baiskeli wanasema hizi ni za nane, wanarudisha. Kwa hivyo Wakenya wote si wabaya, wachache ndio tu, lakini sasa wajue venye wanafanya hii maandamano, wawache kupigana Wakenya kwa Wakenya.
Hapa kwa recovery ya hizo stolen items, pengine zinaweza kuwa ziko tu hapa mtaani, mtu anaweza juaje ama anaweza kujulisha namna gani kwamba anaona kitu ambayo hajakuwa akiona?
Sasa kama unaweza pata kitu yangu unataka nikujie, ningepeana namba
Mahali wanaweza kupata physically?
ama anaweza nipata tu, niko tu hapa Stage Mart Supermarket, wananijua, mtu ananiletea tu hapo. Hata ukipata kitu yangu unanirudishia tu hapo, nitafurahia.
Zile duka zingine ambazo zimeweza kuharibiwa ni kama zipi na zipi hapa katika hii mall yenu?
Sasa hapa tuko kwa hii mall yetu tuko na Flow Solution, pia waliweza kuipa worth 100 1 million, vitu zimeenda, carpets. Supermarket hata siwezi, hata sijui hesabu ni ngapi. Everything imeenda. Akona club pale, akona nini zote hakuna kitu amebakishiwa. Wameenda na kila kitu.
Tunajua ni wakati mgumu sana wakati kama huu. Unafikiri what next for you? Unapanga kufanya nini sasa?
Sasa sijui tutafanya aje sasa, kwa sababu mimi nitaomba Wakenya tugojee ule wakati, kwa sababu tukifanya hivi ni kama sisi ekonomi yetu itazidi kuwa mbaya. Itabidi tugoje huu wakati, kwa sababu hatuko mbali, tufanye kitu kwa kulingana na katiba na tutafaulu.
Wale ambao uliona jana wakifanya hii wizi wa mali, nafikiri ulikuwa hapa kwenye ground.
Nilikuwa.
Je, ni wale waandamanaji wa kweli ama hali yao ilikuwa namna gani?
Mi naona ni kama mara ya kwanza ni kama watu, kwa sababu mimi kusema kweli mimi ni hapa na wenye niliona mimi siwajui, kwa sababu watu kama ningejua ningesema ni hawa watu wenye niliona sijaiwaona. Sasa hiyo ndio kitu inaniudhi.
Ile judgment yako, wanakaa ni wezi, wanakaa ni magoons, wanakaa ni majenzi, sababu unaweza tofautisha.
Sasa hapo sasa hiyo hata huwezi sema ni Gen Z, hiyo ni goons. Hao ndio wanafanya hiyo kazi.
Apart from hiyo wizi, kulikuwa na madhara yoyote ingine, pengine kimwili mtu kuumizwa?
Sisi hatukuguzwa kimwili na tunashukuru kwa hayo uzima, ndio sasa tunafurahia. Ni uharibifu na wizi, hivyo ndio tu ilitudhuru kwa ni hatukuathirika.
Haya, shukrani.
Nimeshukuru. Unaona wenye wanachungulia hawa? Hawa wenye unaona wanachungulia hawa. Hakuna kitu muhimu wanaona, hawa ndio waizi wa mama na watoto. Mapolisi walikuja tu. Kwa hii chuma napanga baskeli hadi huko mwisho.
Na jana ilikuwa imejaa bike.
Zilikuwa zimejaa, walibeba zote.